القهار العزيز الغفار مكور الليل على النهار تذكرة لأولي القلوب والأبصار، تذكرة لأولي القلوب والأبصار. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له ولا معين له ولا شبيه له ولا مثيل له ولا ند له، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله ونبيه وخليله وحبيبه ومصطفاه، إنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة وتركنا على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فاللهم صل وسلم وزد وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحابته الغر الميامين. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم وإياي بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. Watukufu wa Islam, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kutaka kuwakaribishia sura ya hii dunia tunayoishi, alipiga mifano mingi sana. Nitaje baadhi ya mifano aliyoisema Bwana Mtume ili kutuwekea image ya hii dunia tunayoishi, ambayo wengi tumekosa mawasiliano au tumeharibu mahusiano yetu na muumba wa dunia hii kwa sababu ya dunia yenyewe. Wengi tumeharibu akhira yetu kwa sababu ya dunia yenyewe. Wengi tumechafua madaftari yetu kwa sababu ya hii dunia. Mtume anatupigia mfano kwa dunia hii ambayo wengi tumekufa kwa ajili ya dunia, na tulio hai bado tunapapatika, tunaungulika, tunasawijika kwa sababu hatujaipata dunia kama walivyoipata wengine. Wakati huko Mtume anasema, sikuogopeni ufukara, nachokiogopa kwenu an tuftah alaikum dunya fatunafisuha kama tanafasuha fatuhlikakum kama halakathum malfaqru akhsha alaikum. Maneno haya aliyasema alipoona watu wanasongamana, kwa ajili ya mali zilizokuja kutoka Bahrain. Wanapigana vikumbo watu kutaka kupata nasibun awfar min ad-dunya. Wallahi mal faqr akhsha alaykum akhwafu ma akhafuhu an tubsata lakum ad-dunya. Ufukara, umaskini, kutopata, mara nyingine inawezekana ikawa ndio kupewa kwenyewe. Mana'aka fa a'tak, subhanahu wa ta'ala, mara nyingine anakunyima ili akupe. A'taka famanaak, na mara nyingine anakupa ili akunyime. Huoni Unapomwona mtu wenzake wamesikia hayya ala salah, as-salatu khairun minan naum, wakanyanyuka wakajitia maji na pengine maji baridi, wakaufukuza usingizi kwa nguvu, wakaenda bikhutan wa idatin mutmainna, wakasimama wakasema Allahu akbar, wakasema wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ard hanifan muslima, wakasema alhamdulillahi rabbil alamin, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal a'la, attahiyatu lillah wassalawatu at-tayyibat. Wakasema mambo yaliyokuwa wamefundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam cha kitanda, tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tamaa. Na hana kitu huyu katika mfuko, hana account benki, hana rasilimali, hana kitega uchumi, hana ma khaffa hamluhu wa ghala thamanu. Lakini wewe ukaamka asubuhi kwa ajili ya kwenda kufungua duka, Allahu akbar, unasema bal tijarati akbaru min Allah, biashara yangu ni kubwa kuliko huyo Mungu wenu. Mimi nitafilisika kama sitoamka mapema nikafungua biashara zangu, nikawa systematic, nikaenda shamba, nikaenda kutafuta. Acha wasali tu hao, waswali swali tu. Lakini wengine wakawa huyo Mungu hawataki kumsikia kabisa, huyo mtume hawataki kusikia maneno yake kabisa, hao ulama na mashekhi hawataki kuwasikia kabisa. Yeye anasema ma utituhu illa biilmin, hichi nilichopata ni werevu wangu. Innama utituhu ala ilmin indi, kama alivyokuwa akisema Qarun. Na kweli ukawa sahibul malayin kama alivyokuwa yeye, mpaka ukipita na vyombo vikubwa vikubwa mabarabarani wanasema ya laita lana mithla ma utiya Qarun, mwenzetu ameshaukata, nitafikaje mimi level ya mtu huyu aliyefika? Kila gari zuri unaambiwa ni la kwake, kila nyumba nzuri unaambiwa ni ya kwake, kila duka lililojaa unaambiwa ni la, kila kitu utasikia ni cha kwake. Ya laita lana mithla ma utiya Qarun innahu ladhu hadhin adhim, mwenzetu ana bahati kubwa. Lakini lam yasjudu lillahi sajda, lam yarka lillahi rak'a, lam yadhkuri llaha fi hayatihi walau marra. Hana historia ya kuweka bapa lake la uso chini akasema subhana rabbiyal a'la. Hana historia ya kumtaja Allah, hana historia ya kujenga japo masjid, hana historia japo ya kutoa sadaka au zakawat au kufanya kheri yoyote. Huyu nadhani amepewa, amenyimwa. Ataka faharamak. Sasa ukijiona uko karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, usihuzunike ukasema nimenyimwa hiki, nimenyimwa hiki, nimenyimwa hiki. Ulichopewa cha kuwa karibu naye ni kitu kikubwa ambacho wengi hawajapata. Inna Allaha yu'ti dunya liman yuhib wa liman la yuhib walakin la yu'ti dina illa liman yuhib. Mwenyezi Mungu humpa dunia anayempenda na asiyompenda, lakini hampi dini akamvuta akawa karibu naye isipokuwa yule aliyempenda peke yake. Using'ang'anie tu ukaona kupewa ndo kupewa au kunyimwa ndo kunyimwa. Mara nyingine al-aksu sahih, kupewa ndo kunyimwa na kunyimwa ndo kupewa. Fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu faakramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan. Kalla. Tukikupa ndo useme napendwa, Tukikunyima ndo useme sionekani, mbona mimi umenisahau? Kalla, laysat almas'alatu hakadha kama taz'um au kama tadhun au kama taqul. Mambo hayako hivyo mja wangu, hayako hivyo. Usipige hesabu zako kwamba kupewa ndo kupendwa au kunyimwa ndo kunyimwa au kuchukiwa. Hisabu haziko hivyo. Ikhwata al-imani wal-islam, moja katika picha za takribi nabii lihadhihi dunya lana, anavyotukaribishia image ya hii dunia kutuonyesha uhakika wake, haqiqatu dunya, ni pale aliposema mali walidunya innama mathali wa mathalu dunya karakibin istadalla tahta dhilli shajara thumma raha wa tarakaha. Maneno haya aliyasema masahaba walipokwenda kumzuru nyumbani kwake, wakampata Mtume amelala katika kijamvi, kirago. Kile kijamvi kimeacha ramani na mistari katika mwili wa Mtume. Machozi yakawatoka, wakamfikiria mfalme wa Kisra na Kaisar wanavyoneemeka katika kheri, katika mambo mazuri mazuri. Machozi yakawatoka. Ni kama ule msemo wa msemaji aliposema, tamutu lusdu fil ghabati jua wa lahmu iblin yurma lilkilabi wa dhu jahlin yanamu ala alhariri wa dhu ilmin yanamu ala turabi. Simba wanakufa njaa, nyama steki iliyonona wanatupiwa mbwa, yani mbwa ananenepa, simba wanakufa njaa. Tamutu lusdu fil ghabati juan wa lahmu ibilin lahmu dhanin, nyama iliyo nzuri, yurma lilkilabi, wanakula mbwa. Majusi wanaomwabudu moto, yatanaamuna bal yatanaqaluna min ni'matin ila ukhra, wanahama kutoka katika neema hii wanakwenda kwenye neema nyingine. Mtume aliyetangaza tauhid analalia kijamvi kinamwacha ramani katika mwili wake. Ndiyo maksudio yao. Tamutu lusdu fil ghabati juan lahmu ibilin yurma lilkilabi wa dhu jahlin, ignorant person analala kwenye harir, yani neema zimemzunguka yasratan wa yamnatan fawqahu wa tahtahu muhatu bin naam. Jahil ana enjoy life. Wa dhu jahlin yanamu ala alhariri wa dhu ilmin yanamu ala turabi, lakini mwenye elimu analala mchangani, yaltahifu as-samaa wa yaftarishu al-ard. Mwenye elimu ni fukara, maskini wa kutupwa. Ndio msomi, amesoma mpaka amesoma tena, amepindukia kwa elimu yake, hana kazi. Jahila ambaye la yadri al-yamina min ash-shimali au ash-shimal min yamini yatanahamu fi khairat. Unaweza ukaiona dunia kwa zawia hiyo, unaweza ukaiona hivyo kama una akili timamu, utajua kwamba kumbe kuna mambo kupewa na kunyimwa. Mwangalieni fulani, huyu ndio alikuwa anapasa kupewa, lakini mbona hana? Angalia jahili mwingine pale, yeye ndo kila kitu kakusanyiwa yeye. Allahu Taala ana hikma zake katika mambo ya hii dunia. Limadha? Ndio maana Mtume akawaambia, mali walidunia, mimi nina nini na hii dunia? Innama mathali wa mathalu dunia, mfano wangu mimi na hii dunia, karakibini, kama msafiri anapita transit katika hii dunia, ameona kivuli, istaraha tahta dhilli shajara, akastarehe akapumzika kwa muda mchache, thumma raha wa tarakaha, kisha ataondoka atakiacha pale pale kivuli. Ndiyo mfano wa mimi mtume wenu na hii dunia. Innama hiya saatun wa daqaiq, ni masaa tu tunavumilia hii joto ya dunia, tutaondoka. Na mara nyingine unaweza ukaona mtu umri wake wote 50 years old amefika, Amejenga majdi yake, alikuwa na dream zake, alikuwa na ndoto zake, kulluha tahaqqaqat, zote zimecome true. Ndoto zake alikuwa ajenge villa, amejenga. Awe na mwanamke mzuri mrembo, amepata. Alikuwa awe na watoto watatu wawili, amepata. Awe na kazi nzuri, amepata. Hivi vyote alivyovipata vinaweza vikaondoka baina lailatin wa duhaha. Nyumba yakaja mafuriko yakaikumba, yeye na familia yake wakaondoka, kazi yake akawa hana, pesa zote zimemwishia, chote alichokimiliki kikaondoka bisaatin wa daqaiq. Kilichotokea Libya ni mfano mzuri wa kujua kwamba hii dunia si chochote. Kilichotokea Maghrib, Morocco, Marrakesh ni mfano mzuri wa hichi ninachokizungumza. Kile kimbunga kimeanzia Greece, Yunan, kimepiga kimeikumba Libya. Kimbunga hiki kimepiga baada ya kwamba watu Morocco wanaanza kuwatafuta watu waliogubikwa na majumba yao walioyajenga, wanatafuta dhahaya. Wengine wameshawapata, wanawazika wapendwa wao, wengine bado wanatafutwa, ni mafqudin. Hiki kinaendelea Morocco. Kimbunga kinatoka Greece kinaipiga Libya, mji wa Darna, mji ambao masahaba wa Mtume walifika. Katoka kimefika mpaka Ajdabia, kikatoka mpaka Bangazi, bali kimepiga mpaka katika baadhi ya muduni ya mji wa Masri kama Alexandria. Majumba bali mitaa. Mji wa Darna ni mmoja katika beautiful cities ambazo zinapendeza katika siaha, kwa sababu ni mji kama miji yetu ya pwani, bahari na mandhari mazuri khalaba, lakini muda mchache tu aliyaha safilaha, yale majumba huyaoni tena. Pengine lile jumba lilosimama limekumbwa lile ni moja katika ndoto za mtu fulani zilicome true, akawa na mjengo kama ule, lakini sasa haupo tena. Hatulisemi hili litashafi, bali tunahuzunika. Pole zao watu wa Libya, pole zao watu wa Maghrib, pole zao ulimwengu kwa kukumbwa na vitu kama hivi vinatokea, lakini ujue kwamba hii dunia lan taduma li ahad, walau kanat ad-dunya tadumu ala ahliha lakana rasulullahi fiha hayyan wa baqiya. Kama kungekuwa kuna mtu ana kila haki ya kuendelea kubaki katika hii dunia, angekuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jiulize swala, mtume yuko wapi? Ameshaondoka zaidi ya miaka 1400 iliyopita, mtume hayupo katika hii dunia. Sasa mimi na wewe tunaijenga sana, tunaikumbatia sana, tunaipenda sana dunia kiasi cha kwamba inatusahaulisha malengo ya sisi kuja hapa katika dunia. Ndio maana Mtume anasema karakibin istadalla tahta dhilli shajara thumma raha wa tarakaha. Katika mfano mwingine Mtume anaotupigia kwa sura takribia ambayo anataka kutupa haula hawani hadhihi dunya wa danaatiha wa hiya lam tusamma dunya illa bidanaatiha, haikuitwa dunia isipokuwa ya uduni wake. Picha hii ni hadithi nyingine ya Bwana Mtume anasema mfano wa hii dunia na neema za peponi akhira, mfano wake ni kama vile an yudkhila almar'u isba'ahu fil yam thumma yarji' au yanzur bima yarji', au kama qala fi lhadith alsharif, ni kama mtu achovye kidole chake katika bahari. Bahari ilivyokuwa bahari, unaijua namna ya ukubwa wake. Ukichovya katika bahari alafu unasema urudishe juu kidole chako, angalia kinachorudi katika bahari. Ndiyo mfano wa hii dunia na akhira. Yani akhira ni kama ule mfano wa bahari, ulichochovya wewe tone lile, ndio mfano wa hii dunia. Ndio hii dunia.
Ndio maana Mtume katika vita vya Badr anawaambia masahaba, qumu ila jannatin arduha samawat wal ard, simameni, anzeni kujiandaa kuingia katika pepo ambayo upana wake ni mbingu na ardhi. Wallahi alladhi la ilaha ghayruhu la yuqatiluhum alyawma rajulun muhtasiban sabiran muqbilan ghairi mudbirin illa adkhalahu Allahu aljanna. Simameni, jiandaeni kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu, upana wake ni mbingu na ardhi. Sahaba Umair ibn al-Hamam anamwambia Mtume, ya Rasulullah, jannatun arduha as-samawati wal ard, pepo upana wake ni mbingu na ardhi. Mtume akamwambia naam. Faqala bakhin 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 bakhin, alipoambiwa ndio akasema bakhin bakhin, kilima cha kuonyesha amependa, amependezwa na maneno yale. Mtume akamuuliza, malladhi hamalaka ala an taqula bakhin bakhin, kwa nini unasema maneno hayo? Qala ya Rasulullah, ma qultu dhalika illa an akuna min ahliha, mimi nataraji na mimi niwe miongoni mwa watu wa peponi ya Rasulullah, ndio maana nikasema bakhin bakhin, si kwa chochote, rajaan an akuna min ahliha. Mtume akamwambia anta min ahliha, basi wewe ni miongoni mwa watu wa peponi. Alikuwa na tende zake akaanza kuzitoa, akawa anakula. Wakati anakula zile tende anasema wallahi la in huyitu ila an aqdi au antahi min akli hadhihi tamarat hiya hayatun tawila. Kwa jinsi nilivyoelezewa pepo na Mtume Muhammad, nikila mpaka nikizimaliza hizi tende tatu nitakuwa nimepoteza wakati mrefu sana. Faramaha, akazitupa. Fadakhala fi muhiti fi khidami almaharik, akaingia katika vita. Waqatala waqutila, akapigana mpaka akauawa katika vita vya Badr. Huku anasema maneno rakdan ila Allahi bighairi zadin illa tuqa wa amala almaadi wasabru fi llahi ala aljihadi wa kullu zadin urdatu nafadi illa albirri walkhairi wattuqa warashadi. Anasema niacheni nende kwa Mungu bila ya kitu chochote cha dunia, niacheni huko kuna mambo makubwa. Rakdan ila Allahi bighairi zadin illa tuqa, zawadi yangu ninayokwenda nayo ni ucha Mungu na amali njema. Watazawadu fa inna khaira zadi taqwa. Limadha qala hadhihi alabyat? Liannahu adraka anna dunya laysat bidari qararina kataba Allahu alaiha alfana. Hii ndio dunia, kaidharau dunia. Anajua kwamba dunia hii wakati wowote tutaiacha. Ajdabia, Madinatu Darna, na huko katika mji wa Moroko. Dunia walioichuma kwa muda mrefu imewaponyoka kwa sekunde kadhaa, kwa muda mchache. Na haya yanakuja yana sababu zake. Allahu Taala anasema wama nursilu bil ayati illa takhwifa, katika suratu Bani Israil aya ya 59 anazungumza maneno haya Allah anasema haya mnayoyaona katika alama, alkusuf, alkhusuf, alzalazil, alkhasf, altaun, hizi ni katika ayat min ayati llah. Kwa nini zinakuja? Wama nursilu bil ayati illa takhwifa, hatuyaleti hayo isipokuwa kuwatia hofu waja, kuwaambia kwamba nipo, kuwaambia kwa wakati wowote mambo yanaweza yakabadilika, wajue kwamba yupo mudiru dunia yudiruha kama arad, wampate kujua kwamba haya hayatokei kwamba ni nature, ni sudfa, la. Na nyinyi mnatambua ndugu zangu Waislamu kwamba tunatoka katika hali ngumu ya waba wa COVID-19, uviko. Tumetoka katika hali hizo, uchumi umeparalyze dunia nzima. Mpaka leo kuna watu wamefilisika, hawana chochote kwa sababu ya janga lile. Mpaka leo watu wamekosa kazi kwa na janga lile. Mpaka leo mtu hajachanganya tena kutokamana na balaa lile lililotokea, halijakaa vizuri. Tumeona namna ya zalazil zilizopiga Uturuki, Uturuki mpaka leo inatoja damu kwa zalazil na mitetemeko ya ardhi iliyotokea kule Istanbul na miji mingine. Hatujakaa vizuri, vimbunga tatawala ithra al-ukhra, kila wakati yanatokea mitetemeko hiyo. Huku unadhani kuna mambo special yanayofanya yasifike mabalaa hayo? Dunia nzima hii iko katika quwwatillah. Yanatokea haya kwa sababu Abbas alikuwa akisema ma nazala bala'un illa bil maasi wa ma rufi'a al bala'u illa bitauba, hakushuki balaa isipokuwa kwa sababu ya maasi, wala haziondoshwi balaa ila kwa toba. Irji'u ila Allah, turudini kwa Allah, turudi kwa Allah kwa toba. Unadhani hakuna mabalaa yanayofanyika? Ikiwa leo yunaqishu tiflu saghir walidaihi haula almithliya, mtoto mdogo wa nasari anakaa na wazee wake, anaanza kuwazungumzia wazee wake haki yake, right yake, kuwa shoga katika hii dunia. Kuna mabalaa kuliko hayo? Ikiwa watu wanabadilisha maumbile aliyowapa Allah, nasema sitaki tena kuwa mwanamume, nataka kuwa mwanamke, nataka niolewe na mwanamume mwenzangu, nataka niwe na mke mwanamke mwenzangu ndiyo mume. Haya hayatokei, haya mabala haya si yapo, naye yanapigiwa ngoma, yanahimizwa katika hii dunia. Ni mabalaa madogo haya. Kila kukicha tunamsikia mwanamume mwenzetu amedefect, ametoka huko, ameingia katika sufufi nisa. Hayatokei haya tena, wengine wanayafurahia hayo, tena wengine wanajirekodi katika social media bisauti wasura. Yale maovu na machafu imekuwa kitu cha kawaida na cha mtu kujifakhirisha nacho. Ni mabalaa madogo hayo. Haya yanatokea ndugu zangu, turudini kwa Allah. Maasia ni shumun, shumun yani ni kitu, ni alama, yana athari mbaya hata kwa samaki baharini, hata kwa life ambayo tunaishi, hata kwa wanyama, yana shumun. Maasi hayamwachi tu aliyoyafanya. Ndio maana hizi zalazil zinakuja. Ndio hadithi ya Mtume alipowatahadharisha watu kwa mambo matano, moja alisema ni lam tadhhari alfahishatu fi qaumin qattu hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun fi aslafihim. Watu wakidhihirisha machafu wakayafanya wazi wazi, dhahir shair, parawanja kabisa, wataletewa mabalaa ya milipuko ya maradhi mbalimbali. Si unaona hadithi ya Mtume inasema yanakuja mambo kwa sababu ya vitu vinavyotendeka katika hii dunia. Sasa vitoto havijafika hata umri wa miaka 10 vinajua eti kuna haki yake, akipenda na kuwa shoga, akipenda na kuwa msagaji, akipenda vyovyote, hakuna wa kumzuia, sio baba wala sio mwalimu wala sio shekhe wala sio nani. Kuna balaa ndogo kuliko hiyo? Kuna balaa kubwa zaidi kuliko hiyo? Hivi sasa ndio ulimwengu unatikiswa kwa balaa hilo. Umar ibn al-Khattab alipokuwa Madina, mji wa Mtume Muhammad, kuna siku mtetemeko wa ardhi uliitingisha nchi ya Madina. Alipokuja kupanda mimbar katika khutba yake akasema, inna hadhihi rajifata lam tartajif al-ardu illa bi shay'in ahdathtumuh, hili halikuja bure bure, mtetemeko huu haukupita tu kama watu wengine wanavyofikiria, sijui sayansi, sijui kitu gani kikitokea hivi, sijui nature, sijui kitu gani. Umar anasema la, ma hadatha dhalika illa li shay'in hadathtumu, halikutokea hili isipokuwa kwa jambo ambalo tumelifanya katika nchi yetu, katika mji wetu. Akatoa warning Umar, akasema la in hadatha dhalika marratan ukhra fala usakinukum fiha, ikija ikitokea tena mara ya pili jambo hili, sitokaa tena nanyi hapa, nitahama, kwa sababu wanajua kwamba hayatokei sudfa. Haya, kulikuwa na nini wakati huo?
Omar angesemaje leo angetumiwa clip za wanaume kuparamiana na wanaume wenzao? Angesema nini katika ulimwengu huu? Mtu anakwenda kwenye show na mwanamume mwenzake kwenye hafla, anawatangazia, anasema nataka nikupeni surprise, this is my wife, wakati ni mwanamume mwenzake. Huyu ndo husband wangu, wakati ni mwanamume mwenzake. Ingetokea nini? Mujue kwamba huruma za Mwenyezi Mungu ni kubwa. Kuna maneno yanaposemwa katika hii dunia, takadu samawatu yatafattarna minha, lakini Allah anatusalim salama. La in hadatha dhalika marratan ukhra fala usakinukum fiha, sitokaa tena nanyi hapa. Ulama tarikh wanasema wa hadatha dhalika fi ahdi Umar ibn Abdul Aziz, ikatokea tena mtetemeko wakati wa Umar ibn Abdul Aziz, khalifa watano muadilifu. Fakataba ila ahli al-amsari, ilipotokea akaandika barua kwa magavana wote, akasemaje? Anasema inna hadhihi rajifata, hii zalazili zilizotokea, innama huwa shay'un yuatibu Allahu bihi ibada, ni warning anatupa Mwenyezi Mungu kwa waja wake, anatulaumu juu ya baadhi ya mambo. Allah subhanahu wa ta'ala, kuna mambo yamemkera, kuna vitu sio vizuri vimefanyika, fallahu yuatib au yuaqib. Barua ile akaisisitiza kwa kusema fanyeni mambo mawili makubwa, istaghfirullah akthiru min sadaqa, muombeni sana Mwenyezi Mungu msamaha kwa istighfar, fanyeni wingi wa kutoa sadaka. Hayatokei haya hivi hivi tu, kuna vitu vinasababisha mambo yanatokea na viko wazi na sote tunaviona tunavijua. Turudi kwa Allah, turudi kwa Mola wetu. Mtume alikuwa akisikika kwa kikao anachokaa tu istighfar mia, anastaghfiru. Anastaghfiru kwa nini Mtume? Mi na wewe ambao tumezama katika maasi wala hatujali. Sisi hasa tulitakiwa tulale tuamke na istighfar kila wakati, tunajikurubisha kwa Allah. Wama hiya min adh-dhalimina bibaid, haya yanayotokea huko kote hayako mbali kwa madhalimu. Zinaweza zikaja zikafuta ndoto zako zote ulizokuwa unaziota za muda wote wa miaka 50 ulioishi, ikawa hakuna kitu tena katika dunia kwa sababu ya shumul maasi. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.